Habari, karibu tena katika kipindi hiki cha kujifunza mziki kwa njia ya nadharia. Tazama, siku ya leo tunakwenda kuendelea pale ambapo tumeishia katika darasa lililopita na mwalimu wako Etheline K. White. Mwalimu wako Etheline K. White. Leo tunaenda katika somo letu la tatu. Katika somo letu la tatu tutajifunza alama za wakati. Kuna aina tatu za alama za wakati kama ifuatavyo. Kuna alama nyepesi za wakati, kuna alama mchanganyiko za wakati, kuna alama nyingine za wakati. Lakini mpenzi mwanafunzi wangu, katika daraja hili tutajifunza alama nyepesi za wakati. Kama tunavyoona katika ubao wetu, alama nyepesi ya wakati ipo kama hivi. Alama yoyote ya wakati imeundwa na namba au tarakimu mbili, moja ikiwa juu kama tunavyoona na nyingine ikiwa chini kama inavyoonekana hapa unavyoona. Namba moja ipo juu na namba nyingine ipo chini. Angalizo kwamba alama ya wakati sio sehemu. Hii alama ya wakati unayoiona hapa sio sehemu, hivyo haiwekwi mstari wowote katikati, yani haiwekwi hapa mstari kutenganisha kwamba hii ni sehemu. Wale ambao tulijifunza zile hesabu sekondari au primary, kuna hesabu zile za sehemu ambazo zinatenganishwa na mstari fulani katikati. Sasa hii sio hiyo, hii ni alama nyepesi ya wakati. Maana yake sasa, namba ya juu ya alama nyepesi ya wakati ambapo tulikuonyesha, ambapo kuna let's say kuna 2 afu chini kuna 4, sawa. Namba ya juu ya alama ya wakati inaonyesha idadi ya mapigo kama hiyo 2, 3, 4 na kadhalika katika kila kipimo au baa. Lakini pia ile namba ya chini ya wakati, ngoja nikuonyeshe namba ya chini ya wakati ambayo ni hii hapa, unaona 444, umeona? Inaonyesha namba ya chini inaonyesha aina ya noti inayofanya pigo moja, sawa? Unaweza ukaangalia mfano kule juu ambapo nilikuonyesha mfano ile. Hivyo basi tunaendelea mbele. Kuna mambo muhimu ambayo yameweza kufanya alama ya wakati. Katika kila wimbo, mziki au baa kuna alama yake ya wakati. Alama ya wakati inapoandikwa huandamana na mambo muhimu yafuatayo. Unapoona alama ya wakati, basi jua alama hiyo ya wakati imefanywa na vitu vitatu ambavyo unakwenda kuvitaja. A, kunakuwa na baa au kipimo, sawa? Hii ni nafasi maalum katika wimbo au mziki au mdundo inayoonyesha idadi ya mapigo kutokana na alama ya wakati. Narudia, hii ni nafasi maalum katika wimbo, mziki, mdundo, whatever, inayoonyesha idadi ya mapigo kutokana na alama ya wakati. Lakini pia jambo la pili ambalo linafanya alama ya wakati ni kigao. Kigao huu ni mstari, mpenzi mfuatiliaji, nitakwenda kukuonyesha hicho kipimo ndo hiyo kipimo au baa ikoje, na hii kigao ambacho nakwenda kuelezea hapa ikoje. Tutakwenda kukuonyesha kwenye mfano, wala usijali. Kigao huu ni mstari unaotenganisha baa au vipimo vya mziki kulingana na alama ya wakati. Hiyo ni B. Tunapokwenda kwenye C tunakwenda kuona kigao dufu. Huu ni mfano juu, nitakuja kukufafanulia baadaye. Sasa tunapokwenda kwenye C tunaona kuna kigao dufu au double bar line. Hii ni mstari miwili inayowekwa mwishoni mwa wimbo au mziki au mdundo. Inaonyesha hiki kigao dufu kinaonyesha kwamba hii ni mwisho wa mziki wako au mdundo wako, ndio mwisho wake hapo. Sasa nataka nikufafanulie mstari huu jinsi ulivyo. Huu mfano unamaanisha nini? Mfano huu, hii unayoiona hapa ni alama ya wakati. Hii ni 2 na hii ni 4. Mfano. Sawa, haya ni mapigo mawili yanayofanya pigo moja, aina ya pigo kama unavyoona hapa. Hii ni baa, hii ndio baa yenyewe. Sawa? Imefanya mapigo mangapi? Mawili. Lakini tulienda pale tukaona kwamba ikitoka baa kinaingia kigao. Kigao ni hii hapa ambayo ni bar line kwa lugha za wenzetu, kigao.
Ni huu mstari ambao unatenganisha. Umeona kuna mstari wa kwanza umetenganisha kwamba pigo la kwanza sawa limeisha, sawa, idadi ya pigo la kwanza limeisha. Imekuja kigao cha pili ambacho ni hii. Kwa hiyo hii ni kigao, hii kumbuka, hii ni ba, hii ni kigao, sawa, na hii nao ni kigao, ni mistari unayoiona hii. Lakini pia tumeona mziki wetu umefungwa kuonyesha kwamba huu ndio mwisho wa mziki. Imekuja na kigao dufu. Kigao dufu au double bar line ndio imefunga mziki huu, melody hii, yani imefungwa na double bar line. Mpenzi mfuatiliaji wa masomo haya, ni matumaini yangu ya kwamba umeelewa ambacho tumejifunza siku ya leo. Na kama basi una maswali yoyote au unataka kujua zaidi kuhusu mfano huu au masomo haya yetu, tunaweza ukatupata sisi katika chaneli yetu ambayo ni Etheline Platinum Entertainment. Utaacha hapo komenti yako, utauliza swali lako lolote na hakika tutakujibu. Tunao walimu wazuri ambao wanaweza wakakupa majibu ya yale ambayo unayahitaji. Mfululizo huu wa masomo haya ya kujifunza mziki kwako wewe ambaye ni beginner, unaanza kujifunza mziki na unahitaji nadharia ya mziki, ni muhimu sana kwako kwa sababu utapata vitu vingi vilivyo vizuri. Usisahau kusubscribe chaneli hii na kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya na mwalimu wako Etheline K White. Basi tukutane katika somo jingine lijalo. Ni matumaini yangu umepata kilicho bora katika somo letu la siku hii ya leo. Basi nipende kukualika tena katika somo ambalo linakuja, na usipange kukosa kwa sababu tutajifunza kitu kimoja kizuri sana. Sitaki kukwambia siku ya leo, lakini endelea kumwalika rafiki yako ili apate kusubscribe katika chaneli hii. Endelea kumwalika jamaa yako, rafiki yako mpenzi yoyote yule, ili aweze kuungana nami katika masomo ambayo yanaendelea. Ni mimi Etheline K White, mwalimu wa nadharia ya muziki. Basi nikutakia siku njema.